Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Nichukue time kukaribisha wewe mpenzi na mdau na mfuatiliaji mkubwa wa Spoti Leo, ikiwa ni wasaa mwingine mzuri ambapo tumeweza kupatana hapa ndani ya Spoti Leo. Kubwa kwa siku ya leo ni taarifa ambayo inahusiana na Yanga Simba zavutana kupata saini ya mzawa huyo mtambo wa mabao. Je, ni mshambuliaji gani huyo ambaye anatajwa kuingia kunako rada za klabu ya Young Africans yenye makazi yake pale kunako maeneo ya Twiga na Jangwani pamoja na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba? Hapa nazungumzia Simba Sport Club. Basi niweze kukumbusha tu, kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kilama cha kengele ili wa kwanza kupata zile stori zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Kumbuka dirisha dogo la usajili linatarajiwa kufunguliwa tarehe 15 ya mwezi wa 12 mwaka ukiwa ni 2020, na kuna baadhi ya klabu kwa sasa hivi zinapambana kuhakikisha zinapata saini ya wachezaji wapya ambao watakuja kuhakikisha timu zao zinafanya vyema, ambapo kwa upande fulani hivi tukitazama klabu kama Young Africans wenyewe wameweza kumshusha Saidi Ntiba Nzokiza, mshambuliaji huyo kutokea pale maeneo ya Burundi, na nyota huyo aliweza kusaini kandarasi ya kuitumikia Yanga kwa miaka 2 na ataanza kuitumikia Yanga tarehe 15, bila kusahau klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wenyewe wameshaweza kumalizana na nyota Tadeo ambaye pia naye aliweza kushuka hapa nchini kuweza kujiunga na timu hiyo ya Simba Sport Club. Basi tuweze kutazama taarifa hii ambayo inahusiana na mzawa huyu ambaye anakipiga ndani ya Bongo, taarifa zikieleza kwamba nyota wa klabu ya Gwambina FC Meshaki Abraham anatajwa kuweza kuzichonganisha Yanga na Simba ambazo zinatajwa kuwania saini yake ili kuweza kuongeza nguvu ndani ya vikosi vyao. Nyota huyo ambaye anavutana shati na mzawa John Bocco anakipiga ndani ya Simba kwenye chati ya ufungaji ameweza kufunga mabao 6, huku John Bocco Rafael Adebayo akiwa namba 1 na mabao yake 7. Habari zinaeleza kuwa kocha wa Yanga, hapa namzungumzia Cedric Kaze, anayehitaji mzawa mmoja mwenye uwezo wa kucheka na nyavu ili awe mbadala wa Michael Sarpong ambaye kasi yake ni ya kusuasua akiwa na mabao 4 hadi sasa. Kwa upande wa Simba, wao wanahitaji mbadala wa Chazi Ilafia ambaye mambo kwake yamekuwa magumu kwa kushindwa kuonyesha kile walichotarajia baada ya kuweza kuipata saini yake kutoka ndani ya KMC. Akizungumza na moja chombo cha habari hapa nchini, mkuu wa idara ya mashindano ndani ya Gwambina FC, hapa anamzungumzia Muhammad Almasi maarufu kama Mtabora, amesema kuwa bado hawajapokea ofa kwa sasa, wanasubiri dirisha dogo liweze kufunguliwa kwanza. Nikimnukuu taarifa inasema kwamba kwa sasa dirisha dogo la usajili bado, hivyo hakuna ofa ya mchezaji wetu Meshaki. Tunasubiri tuone itakuwaje kama wanaweza kuja, hilo ni jambo la kukaa mezani. Nyota mwenyewe Meshaki amesema kuwa hana tatizo akipewa taarifa kuhusu kuchezea katika timu hizo kwa kuwa kazi yake ni mpira. Basi ni sisi tu tusubiri tuone ni kipi kitajiri katika taarifa hii ambayo inahusiana na mshambuliaji huyu Meshaki Abraham ambaye anawindwa na timu hizi mbili. Hapa nazungumzia klabu ya Yanga pamoja na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo Yanga kwa upande wao wanataka kuboresha safu yao ya ushambuliaji, ambapo mchezo wao wa mwisho kuweza kushinda mabao mengi ulikuwa mchezo wao dhidi ya Coastal Union, ambapo Yanga iliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3, na Yanga ilikuwa inaongozwa na kocha Zlatko Krmpotić Lakini kocha huyo aliweza kutimuliwa na nafasi yake ikaweza kuchukuliwa na Cedric Kaze, ambapo mchezo wake wa mwisho wa kocha huyo Cedric Kaze ametoka kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Ruvu Shooting. Sasa tukiachana na taarifa hii ambayo inahusiana na mshambuliaji huyu wa Gwambina FC, tuweze kusalia ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, taarifa yao ikihusiana na swala zima la kuhakikisha wanapata matokeo ili kuweza kuipiku klabu ya Young Africans, ambapo kwa sasa hivi Yanga ndo wanaongoza ligi wakiwa wameweza kucheza michezo 14 na wameweza kujihakikishia jumla ya pointi 34 hadi sasa, na ikiwa ndo klabu pekee ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara ambapo imeweza kucheza michezo 14 bila kuweza kupoteza mchezo hata mmoja. Taarifa kamili zinaeleza kwamba kocha Simba haipigie hesabu ndefu Yanga, awapa wachezaji wake kazi ya kufanya. Hapo anamzungumzia Sven Vandenbroeck, kocha mkuu wa Simba, amewataka wachezaji wake kucheza kwa tahadhari katika kusaka matokeo ndani ya uwanja, kwani wana kibarua cha kuweza kukusanya pointi 3 kwenye kila mechi za ligi kuu bara. Raia huyo wa Ubelgiji amesema kuwa wanapaswa kucheza kwa makini kusaka matokeo huku wakichukua tahadhari kwa sababu ya mechi zingine zilizoko mbele yao. Baada ya kuweza kutoka kucheza mashindano ya kimataifa, mchezo wa Simba unaofuata ni dhidi ya Polisi Tanzania kutokea pale maeneo ya Kilimanjaro. Nikinukuu taarifa inasema kwamba lengo kwenye mechi zetu za ligi ni kuendeleza kasi ile ambayo tuliishia kwenye mchezo wa mwisho ili kupunguza pointi ambazo tumezidiwa na wapinzani wetu. Hapa nazungumzia klabu ya Young Africans ambao ndo wapinzani wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tunatambua kwamba tuna kazi ya kutetea ubingwa, hilo halitawezekana ikiwa tutashindwa kupata ushindi, aliweza kufunguka kocha wa Simba Sven Vandenbroeck. Katika msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, Simba ipo nafasi ya tatu ikiwa na pointi 23 baada ya kucheza mechi 11, huku Yanga ikiwa inashika usukani ambapo imeweza kusanya jumla ya pointi 34 baada ya kucheza michezo 14. Tofauti kati ya Yanga na Simba ni michezo ambayo wameweza kucheza, ambapo Yanga wameweza kuizidi Simba kwa michezo mitatu, ambapo pia pointi klabu ya Yanga wana pointi 34 wakati klabu ya Simba wenyewe wakiwa na pointi 23. Na mchezo unaofuata kwa Simba ni dhidi ya Polisi Tanzania, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa siku ya tarehe 9 ya mwezi wa 12 kunako uwanja wa Mkapa pale jijini Dar es Salaam, ambapo kivumbi kitakuwa ni kati ya Simba dhidi ya Polisi Tanzania kutokea pale maeneo ya Kilimanjaro. Sasa niweze kukusihi tu, kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kilama cha kengele ili wa kwanza kupata zile stori zetu motomoto ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Pia unaweza kutuachia komenti yako, kulike pamoja na kushare stori zetu kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki, ukiwa ndo sehemu pekee ambayo tunawasogezea zile stori zote za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani, bila kusahau matukio mbalimbali yanayojiri kunako nyuga tofauti tofauti za viwanja. Kwa sasa hivi niweze kuaga tu nikwambia bye bye.